Sema fawaidu qist alhindi, faida ya qist alhindi. Kwanza taarifa, anasema tuanze na utangulizi ya kujua kidogo walau hata ufafanuzi wake. Tunasema qist alhindi huwa ashabatu alasliya tanmi ila fasilati zanjabiliya. Mmea wa qist alhindi ni mmea ambao kwanza unafanana na tangawizi. Jamani, tangawizi si mnaifahamu jinsi ilivyo umbile lake, na qist alhindi ni kama hivyo hivyo mfano wake jinsi ilivyo yani. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo ilivyo, tunasema falnataarafana ala fawaidi qist alhindi fi hadhihi almaqal. Kwa haya machache leo tutapata kujua faida za qist alhindi ambazo zinazopatikana katika nyama dawa hiyo kwa uweza wake subhanahu subhana. Alqist alhindi, qist alhindi huwa ahadu al-a'shab alhindiya. Tunasema qist alhindi ni moja ya mimea ambayo ni mimea ya Kihindi, yani asili yake na wagunduzi wake, wataalamu wake wa kwanza kabisa kuanza kutumia mmea huo ni Wahindi, yani kitaalamu, yani tuseme haina maana kwamba huku Watanzania walikuwa labda hiyo mimea hawanayo, lakini yule ambaye alipeleka ule umaarufu ndiye ambaye anachukuliwa katika hali za namna hiyo. Si kuna sehemu jamani zimeelezwa kwamba mgunduzi ni fulani, hata kama yule mgunduzi alikuja wakati kawakuta watu wakiwepo eneo lile, si ndio? Qist al-Hindi ni moja ya mimea ya asili ya Wahindi, allati turafu judhuriha biudul hindi, ambayo inatambulika kwa mizizi yake kwamba inaitwa judhurul hindi, yani judhuru udul hindi, ambayo tunasema ni mizizi ya mmea wa Hindi. Mwanachuoni anasema wallati latiman tamma istikhdamiha fi adidi min alilaji tibiyya, asema katika hali ya namna hiyo utaukuta kwamba mmea wa udul hindi au qist hindi unatumika kwa kiwango kikubwa sana katika hali ya kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu.
Lakini pia qist alhindi lahu raihatu mujabbaba, yani harufu yake ya mmea huu wa qist alhindi peke yake, yani haupo katika harufu ya kukera sana, wala haupo katika harufu ya kufurahisha sana, yani upo upo tu harufu yake, yani haitambuliki tambuliki yani. Kwa hiyo yudhaf launu al-asfar, mmea huu rangi yake kama manjano, lakini si, yani ni nyeupe yenye kuelekea kwenye umanjano. Ndivyo hivyo namna ulivyo mmea wa qist al-hindi. Kwa hiyo watu hutumia katika alghidhaiya, katika vyakula au chakula, wal mashrubati, au katika vinywaji. Mmea wa qist al-hindi watu huutumia kwa namna hiyo, kama jinsi ambavyo mmea wa arkasus ambao nao upo katika mchanganyo wa nyama dawa. Lakini nje ya hapo arkasus inatumika kwa kinywaji vile vile. Wale wauzaji wa kahawa wanajua hivyo, na wanywaji wa kahawa pia wanajua. Fika pale anakuambia nitilie alkasus. Lakini sasa asilimia ya umaarufu wa alkasusi hiyo ya huko vijiweni huko ina sifa ambayo sijui ni nzuri sijui ni mbaya, mimi hata sielewi yani.
Mbaya.
Ukisikia mtu anakuambia nataka alkasus, nitilie alkasusi huko. Haya bana, tuache huko kwa sababu alkasusi sio lengo la leo inshallah. Kwa hiyo faida za qist al-hindi tunasema yu'adu qist al-hindi dhu fawaid mukhtalifatin wa hama. Tunasema mmea wa qist al-hindi ni mmea ambao una faida kubwa sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Tena faida zake ni muhimu sana katika kuondosha maradhi katika mwili wa mwanadamu. Kaunihi yamtaliku khasais mutahhara, asema kwa sababu yenyewe tu automatically yake maumbile yake Mwenyezi Mungu alivyoumba huu mmea na shani yake Mwenyezi Mungu alivyojaza katika mmea huu ni kwa ajili ya takhallus, kumuokoa mtu na vitu vya vizito vizito, maradhi mazito mazito ambayo yanaweza kuletea shida katika mwili wako. Lakini pia wa mabadat aljuruthima aljarathim, yani na ni antibiotiki maalum ya jarathim. Jarathim ni kama tunavyosema tuseme minyoo ni jarathim. Tuseme wale wadudu ambukizi kama wadudu tumbo, wale wenye kusababisha vidonda vya tumbo, sio? Vidonda vya tumbo si vinaambukizwa? Yani vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo arkasus inafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hapa unaweza kusema kwamba wale wenye vidonda vya tumbo ndio mahala pake. Sawa jamani eh? Lakini pia hii nini qist al-hindi ni madadatu litashannuj, ni dawa muhimu sana kwa ajili ya wale wenye tashannuj au tashannujat. Tashannujat ni yale maradhi ya kukakamaa, eh? Yaani mkono mtu kufungua inakuwa ngumu, vidole kuvikunja na kukunjua inakuwa ngumu. Yaani nafikia pahala mtu anaumwa magoti, hata ile kusimama miguu iweze kunyoka vizuri hivi, unamwona pale eh? Hivi hamjawahi kuona watu wa namna hiyo? Kwa hiyo inakuwa ni kama ni misuli sijui inakuwa imekakamaa ya magoti mpaka ule mguu kuja kuufungua namna hii Anapata tabu, na anaweza akawa amekaa hapo hapo akasema labda nimekunja hivi miguu, ngoja nipate kunyoosha kidogo, nimechoka kukunja. Sasa kunyoosha ni shughuli. Mama fulani, hebu sogea kwanza kidogo nyoshe mguu. Yaani inakuwa ni tabu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunasema hawa wenye tatizo la namna hii, maana yake nyama dawa ni muhimu kwao, ambayo hii Qist al-Hindi inaingia katika michanganyo ya mimea ambayo tulisema tokea wiki nzima tukielezea namna za michanganyo ya mimea hiyo iliyoingia ndani ya nyama dawa. Sawa jamani, eh? Lakini pia Qist al-Hindi anasema wa muazzizu li sihhati jihaz al-hadhimiyya wa tanafusiya. Tusema Qist al-Hindi inafanya kazi, ni muazziz. Muazziz ni kama kuamsha, yani kuamsha utendaji wa kitu fulani. Ni taazizi li sihhati jihazi al-hadhimiyya, inaenda kufanya kazi ya kuamsha utendaji mzuri wa jihazi al-hadhimiyya, yani system ya umeng'enyaji wa chakula ndani ya mwili wa mwanadamu. Ile system ya umeng'enyaji wa chakula katika tumbo lako, kwa sababu wapo watu ambao matumbo yao hayana mmeng'enyo mzuri wa vyakula. Ndipo pale utamkuta mtu anatakiwa pia apate hata ile tapisho ile, au kusafisha, kuondosha mabaki ya vyakula yaliyogandamana kwenye matumbo. Mtu unakuta utumbo umenenepa kweli kweli, yani mtu amekuwa na kitambi, kitambi hata hela hana, lakini ana kitambi, maana utumbo umekuwa ni mkubwa, umegandamana, umesheheni, umesheheni. Sasa kadri unavyozidi kutuna na tumbo ndio linavyozidi kufanyaje? Kuongezeka. Mafuta yamesheheni ndani, mmeng'enyo kwake unakuwa si mzuri, na unapokosa mmeng'enyo wa chakula inakuwa ni tatizo pia, kwa sababu kawaida ya mwili wa mwanadamu, kadiri kiungo kimoja kikipata tatizo, kiungo kile kinaambukiza mwenzake. Na ndio maana wewe fikiria, ukijikwaa kidole tu uchungu unakuja mwili mzima, sio? Kwa nini uchungu usibakie pale pale kwenye kidole tu, kwamba huku ni kidole tu lakini maumivu yake yanatapakaa mwili mzima, kwa sababu ni viungo shirikishi vinasaidiana, hiki baada ya hiki, hiki kwa hiki na kadhalika. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunasema Qist al-Hindi ndani ya nyama dawa ipo, na ni dawa ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaitumia na kafundisha watu waitumie. Sawa jamani, eh? Ndio maana sisi tunasema kullu muslimin tabib walaysa kullu tabibin bimuslim, kwamba kila Muislamu ni daktari, kila Muislamu ni daktari, lakini si kila daktari akawa Muislamu, si kila daktari akawa ni Muislamu. Jamani, si kuna madaktari ambao sio Waislamu, si wanatutibia vizuri na mashallah Mungu awalipe. Lakini kila Muislamu anatakiwa ndo hasa fani yake udaktari, kwa sababu hayo mambo ya kidaktari Mtume kayaeleza, hayo mambo ya kidaktari Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kayaeleza. Wewe unaanzaje kukosa kuwa daktari sasa? Tuseme ni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tunasema kullu muslimin tabib walaysa kullu tabibi bimuslim, kila Muislamu ni daktari, lakini si kila daktari akawa Muislamu. Ndio tofauti hapo. Tuseme ni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tuseme ni la ilaha illallah. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo Qist al-Hindi. Jihazi tanafusia, yani ile system ya upumuaji. Maana yake tunasema hivi, hata wale wenye pumu nyama dawa inawahusu, kwa sababu pumu ni moja ya tatizo la system ya upumuaji, si ndio? Sasa kama mtu anaugua pumu, kwa nini anakosaje nyama sasa? Hii Inaenda kufungua ile inaitwa shu'bul hawai, mirija ya hewa katika mapafu yako na kadhalika. Unaenda kuwa mpumuaji wa kupata pumzi iliyokuwa nzuri na upumuaji wako unaenda vizuri. Iwe ni maradhi ya upumuaji kwa sababu ya kibiolojia, iwe ni maradhi ya upumuaji kwa sababu ya mashetani yanakaba yanabana kifuani kwako, lakini kwa nyama dawa tunaenda kuondosha kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Tuseme ni inshallah. Kwa hiyo wenye pumu hapa sema kabisa, leo nimekuja hapa kwa Mwenyezi Mungu, pumu leo bye bye.
Inshallah.
Sema bye bye. Kwa sababu gani? Allah anasema tabaraka wa taala, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Tumeteremsha ndani ya Qur'ani mambo ambayo ni ponyo na ni rehma kwa waaminio, lakini hatozidishiwa alijidhulumu nafsi yake isipokuwa ni hasara. Kumbe utakuja kuona kwamba tiba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tiba za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala zinahitaji imani yako, zinahitaji
Imani yako.
Anasema tumeteremsha katika Qur'ani mambo ambayo ni ponyo na ni rehema kwa waamini. Anasema lilmu'minina, kwa
wanaoamini.
Maanake kinyume chake upande wa pili wa shilingi, asiamini inakuwaje? Anasema wala yazidu dhalimina illa khasara, hazidishiwi aliyejidhulumu nafsi yake. Maanake ukikosa imani ni sawasawa umejidhulumu, umeidhulumu nafsi yako. Na kwa nini uidhulumu nafsi yako kutokujenga imani kwake Allah tabaraka wa taala? Basi rejesha imani yako kuanzia leo. Sema, moyo wangu umekuja kujaribu hapa nyumba ya tiba na dua, sasa mimi sijaribu tena, nimekuja kwa Allah tabaraka wa taala. Maadamu tunamuomba Allah tabaraka wa taala, biidhnillah, pumu leo ndio mwanzo mwisho. Sema hivyo, iambie nafsi yako. Tumalize dakika 5 tuingie katika dua, tuseme inshallah, Au tuendelee kwanza na darsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab Wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. نستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. آمين. نستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، الحي القيوم ونتوب إليه. فاعلموا أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Mwone ustadhati wangu chini hapo mdogo.
لا إله إلا الله الملك الحق المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. آمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد رب صل عليه وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. فالبس لنا يا ذا الجلال جلالة، فجودك والإكرام ما زال مهطلا. ويا مقسط ثبتنا على الحق مهجتي، ويا جامع فاشفنا عن السوء مما جنيناه تعملا. ويا طار كل الحاسدين موبحا، ويا نافع انفعنا بروحك محصلا. ويا نور أنت نور في كل ما بدا، ويا هادي كل النور في القلب مشعلا. بديع البرايا أرجو من فيض لطفه، ولم يبقى إلا أنت باقي له الولا. ويا وارث اجعلنا للعلم كوارثا، ورشدا أنلنا يا رشيد تجملا. صبور وستار فوفق عزيمة ملا. بأسمائك الحسنى دعوتك سيدي، وآياتك العظمى ابتلهت توسلا. الأمر الذي أخافه بهمم هؤلاء، وأسألك بأنفسهم وأرواحهم وعزائمهم أن تخلصني Mimma akhafu wa ahdhar. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Allahumma inni astakfi amra alladhi akhafuhu bihimami
Allahumma inni astakfi amra alladhi akhafuhu bihimami
wa azaimihim an tukhallisani mimma akhafu wa ahdhar. Inshallah, kula nyama yako sasa. Kula nyama dawa. Kula, bismillah. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. شرعت ببسم الله بتوحيد الإله مبسملا، سأختم بذكر الحميد مجملا، وأشهد أن الله لا رب غيره تنزه عن حصر العقول تكملا، وأرسل فينا أحمد حق قيدا، نبيا به قام الوجود وقد خلا، فعلمنا من كل خير مؤيد، وأظهر فينا الحلم والعلم والولا. فيا طالب العيسى وكنسا ورفعتا من الله، ويا مالك قدوس قدس سريرتي، وسلم وجودي يا سلام من البلاء، ويا مؤمن هب لي أمانة محققة، وسترا جميلا يا مهيمن مسبلا، عزيز أزل عن النفس ذل واحمني بعزك يا جبار من كل معضلا، وضع جملة الأعداء ويا والي أولي أمرنا كل ناصح، ويا متعالي أرشد واصلح له الولاء، ويا بار يا رب البرايا وموهبا ويا تواب توب وتقبلا، ومنتقم من ظالمي نفوسهم، عفو أنت في تفضلا، رؤوف بالعباد ومسعف يا مالك الملك ما قلا، فالبس لنا يا ذا الجلال جلالك، وجودك والإكرام ما زال مبطلا، على الحق مهجتي عن سوء مما قد جنيت تعملا، ويا ضار كل الحاسدين موبحا، ويا نافع انفعني بروحي قتانا، على الصبر واجعل لنا الاختيار مزملا، بأسمائك الحسنى دعوتك سيدي، وآياتك العظمى اتلهت توسلا، فأسألك اللهم ربي بفضلها، فهيئ لنا منك الكمال مكملا، وقبل الرجاء بالرضا عنك واكفنا ظروفا زماني صرت فيه محولا، أغيثي واشفني من الداء نفسي وهدني. من هذه الأسماء يدعو مرتلا، أنا القادري الحسني عبد القادر، يعيد بمحي الدين في دوحات العلا. وصلي على جد حبيبي محمد بأحلى سلام في الوجود وأكملا، مع الآل والأصحاب جمع مؤيدا. وبعد فحمد لله ختما وأولا. Inshallah tiania tumuombe Allah tabaraka wa taala. Maulana karimu laisa yansana, waqafna baba Maulana karimu laisa yansana, Baba Maulana karimu yansana, waqafna baba Maulana karimu laisa yansana, Maulana karimu yansana. Allah waqafna baba Maulana karimu laisa yansana.
Baba Maulana karimu laisa yansana.
La waqafna baba Maulana karimu laisa yansana. Baba Maulana karimu laisa yansana. Allah waqafna baba Maulana karimu laisa yansana. Baba Maulana karimu laisa yansana. Allah waqafna baba Maulana karimu laisa yansana. Baba Maulana karimu yansa. Allah waqafna baba Maulana karimu laisa yansana. Baba Maulana yansa. Allah waqafna baba Maulana karimu laisa yansana. Baba Maulana Allah waqafna baba Maulana karimu laisa yansana. Baba Maulana laisa. Allahu wahidul ahad bahiyu bari'ul khalqi waqafna baba Maulana karimu Allah waqafna baba Maulana karimu laisa yansana. Laisa Allah tawwabu ghafiru dhanbi thanau jami'ul wasafi waqafna baba Maulana karimu laisa. Allah waqafna baba Maulana karimu laisa yansana. Baba Maulana karimu laisa. Allah waqafna baba Maulana karimu laisa yansana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك عزا يا معز لأهلنا، مذل فظل الظالمين منكلا، فعلمك كافي السميع فكن إذا بصيرا بحالنا مصلحا متقبلا. فيا حكم عدل لطيف بخلقه، خبير بما يخفى وما هو مجتلى. فحلمك قصدنا يا حليم وعمدتنا، وأنت عظيم عظم جودك قد علا. غفور وستار على كل مذنب، شكور على أحبابه وموصله. علي وقد أعلى مقام حبيبه، كبير كثير الخير والجود مجزله. حفيظ فلا شيء يفوت لعلمه، مقيت نقيب الخلق أعلى وأسفله. فحكمك حسبي يا حسيب تولنا، وأنت جليل كل للغمنا منكلا. إلهنا كريم أنت فاكرم مواهبنا، وكن للعدونا يا رقيب مجندله. دعوتك يا مولاي مجيبا لمن دعاه، عظيم العطايا واسع الجود في الملا. اللهم ربنا اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بحقك يا الله، بعظمتك يا عظيم. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وصل اللهم على خير محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Peaneni mikono. Kawaida ya nyumba ya tiba na dua tunapeana mikono baada ya dua.
Wa mbele geukeni nyuma, wa mbele geukeni nyuma. Inshallah. Mkono dada.
Mimi niko kwenye kazi. Mimi niko kwenye kazi, niko kwenye kazi.
Jamani, mikono.
Salamu alaikum wa rahmatullahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akaifanye dua yetu iwe ni makabuli, ipande paka mbinguni na majibu tuyapate kabla ya magharibi hajafika, kwa idhini yake Rahmani. Ndugu zanguni, leo tumehitimisha dua ya kuchinja. Kuchinja kuna faida kubwa kama jinsi tulivyokwisha eleza. Kuchinja, wamechinja mitume. Mtume Ibrahim kachinja, lakini pia Bwana Mtume ameamrishwa kuchinja. Tena anasema fa idha faraghta, anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal. Sasa fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Sawa eh?
Sawa.
Manake ni maelekezo maalum yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa kuchinja ni kitu muhimu sana, wamekifanya mitume na Mwenyezi Mungu kakiamrisha. Sasa iweje wewe uwe na matatizo halafu ushindwe kuchinja? Ibrahim kwa tatizo la kukosa uzazi alichinja. Kwanza alianza kwa kutoa nadhiri, yani ile furaha tu atamchinja mwanaye atakayemzaa, lakini badala yake Mwenyezi Mungu akamletea kichinjwa ili kutekeleza lile na kuondosha ile nadhiri yenyewe.
Wengi tunaumwa usiku na mchana, magonjwa yake hayachukuliki.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yani huyu bwana huyu angefanya subira kidogo, alimradi watu wa mkoa wa Mtwara wote tukaweza kumalizika, pamoja na kwa tumaliziki, lakini itasaidia sana na zaidi na zaidi na zaidi.
Asante sana mzee wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee Abdalla Ahmad Isa maarufu Bwana Nyua ni moja mpya kata Kianga, shughuli zangu za uvuvi.
Asante sana.
Naitwa Mama Faridi,
Unatokea wapi?
natokea la leo.
Leo. Hebu tuambie kile ambacho umekiona.
Nimeona kizuri tu kwa kweli, na shehe Mungu amjalie azidi kuendelea hivyo.
Na kipi pengine kimekuvuta kuja kwa Sheikh Hamisi Suleiman?
Dua mzuri ya kuchinja, watu tunafanikiwa, maendeleo mazuri. Kwa Mungu amjalie aendelee hivyo hivyo.